Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita Vijijini, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nimpongeze waziri kwa majibu mazuri, lakini naona majibu yake hayajitoshelezi. Mheshimiwa Spika, kwa kifungu cha 105 ibara ya 3 kama alivyoainisha Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba mgodi utapokea maelekezo kutoka kwenye mabaraza mawili, manake Geita mjini na vijijini, na mgodi utatulipa kama bilioni 9.1. Lakini kwa mchanganuo wa halmashauri zetu, halmashauri ya Geita vijijini inapata asilimia 46, asilimia 54 zinabaki Geita mjini. Sasa kwa maelezo na mchanganuo aliyoutoa waziri, CSR ya halmashauri ya Geita inaingiaje kwenye Chato na Bukombe na Mbogwe? Lakini swali la pili, Geita vijijini na mjini tuna mgogoro na mgodi wa GGM. Tunawadai dola bilioni 12, wewe mwenyewe unafahamu, na mlishauri watulipe kwanza dola 800,000 mwezi wa kwanza. Leo ni mwezi wa 5. Hatuoni majibu na hawatusikilizi. Tumeshapeleka demand, sasa tunataka kupelekana mahakamani. Na mgodi wa Geita unazidi kusafirisha dhahabu Jumanne na Ijumaa. Na ili kibali cha kusafirisha dhahabu kitoke lazima walipe kodi za serikali. Nyinyi wizara ndo mtoe kibali cha kusafirisha. Kwa nini wizara isichukue action ya kutusaidia kuwanyima kibali ili waweze kutulipa hata kesho hizo dola 800,000?
Majibu ya maswali hayo, wabunge wa Mbogwe na kwingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha wa Madini naomba nijibu swali la Mheshimiwa Joseph Kasheku kama ifuatavyo. Katika swali la kwanza ni kwamba Mheshimiwa Spika, mgawanyo wa fedha katika halmashauri ya mji na halmashauri ya vijijini, yani Geita vijijini, haya ni makubaliano ambayo wao wenyewe walifikia na baraza la madiwani na mheshimiwa mbunge naye ni mjumbe. Kwa hiyo walifikia maamuzi haya na huu ndio msimamo wa halmashauri na huu ndio mgawanyo utakavyokuwa. Kuhusu shilingi hizo bilioni ulizozitaja ambao ni sawa na dola 800,000 ambazo walisema kwamba wanatakiwa wapewe na mji na mgodi wa GGM. Mheshimiwa Spika, ni kwamba tayari mpaka sasa hivi GGM wako tayari kutoa hizo fedha. Mgogoro uliokuwepo ilikuwa ni halmashauri ipi au akaunti ya halmashauri ipi ipewe fedha hizo. Na mpaka hapa ninapozungumza Mheshimiwa Spika, ni kwamba tayari mkuu wa mkoa kesho kutwa siku ya tarehe 10 anakaa na hizo halmashauri mbili, anakaa na hiyo GGM, waelewane kwa pamoja ya halmashauri ipi akaunti yake iweze kupewa fedha hizo na wao waweze kutafuta utaratibu wa kuweza kugawana fedha hizo. Na la mwisho kwa kuongezea swala la halmashauri ya Mbogwe na halmashauri zingine ambazo Chato na maeneo mengine, napenda kumwambia Mheshimiwa mbunge kwamba waendelee kuwa na kushiriki vile vikao vya halmashauri ili waweze kuelewana vizuri kupitia sekretariat ya mkoa, waangalie namna gani ya kugawanya hizo fedha. Sisi kama wizara tutasimamia tu kuhakikisha GGM wameweza kutoa fedha za CSR. Asante sana.
Mbunge wa Mbogwe sijamuona hapa leo.
Wa Nyakafuru pamoja na wawekezaji ambao wamekuja hapo. Sasa nilikuwa nataka kujua msimamo wa wizara ni uko vipi katika kuhakikisha kwamba leseni inatolewa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa wilaya ya Mbogwe.
Majibu ya swali hilo la nyongeza. Nilitegemea utatetea kupata mgao wa GGM. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini naomba nijibu tena swali la Mheshimiwa Masele mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wachimbaji wadogo wanaochimba Nyakafulu wanachimba chini ya leseni ya mtu mwingine. Wanachimba bila kuwa na leseni. Ni kama vile wachimbaji waliovamia leseni ya mtu mwingine. Sisi kama wizara hatuchochei wananchi wachimbaji wadogo kwenda kuvamia leseni ya mtu mwingine. Huo sio utaratibu. Lakini sisi kama Wizara ya Madini tuna mpango na mkakati wa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Tuna maeneo zaidi ya 44, tuna heka zaidi ya 238,000 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunaomba ushirikiane na wananchi wako kwa kuwapa elimu ya kutosha kwamba tunakwenda kuwagawia maeneo ambayo ni halali, wachimbaji wadogo wachimbe kwa uhalali ili waweze kujipatia kipato chao, lakini wasiendelee kuvamia leseni za watu wengine. Asante sana.
Ba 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 no no ba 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 Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh ne nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.